Mtazamaji wa Komba TV, karibu tupeane taarifa za kimichezo. Hii leo ninakuletea taarifa ambayo inatoka kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Leo ninayo taarifa kutoka huko. Kabla sijakupa taarifa zao, kumbuka hii ni Komba TV, tunapeana taarifa za kimichezo zile ambazo zinazidi kushika hatamu kwenye mitandao ya kijamii, zile ambazo zinazidi kuendelea kwenye ligi yetu hapa nyumbani pamoja na shirikisho la mpira wa miguu. Masuala yote ya kimichezo, basi endelea kutufuatilia Komba TV. Tunapatikana kwenye Instagram page yetu pamoja na mitandao mingine ya kijamii. Kumbuka Komba TV unaweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kwanza kupata taarifa zetu. Nikwambie kabla sijakupa taarifa hiyo, nikujuze kwamba tunapewa udhamini mkubwa kutoka kwa Fixed. Hawa ni watengenezaji na warekebishaji wa simu za mkononi, wanapatikana Makumbusho Complex kwenye ghorofa namba 17 chumba cha kwanza, wanapatikana hapo Fixed. Yes, kama simu yako inahitaji kuwekewa protector, kama simu yako inahitaji kubadilishwa kioo, kama simu yako inahitaji matengenezo yoyote, basi wataalamu au wabobezi wa hizo kazi ni Fixed. Kumbuka kuwa namba za simu ambazo zinazopita hapo kwenye runinga yako ndo namba za simu ambazo unaweza kuwapigia simu Fixed, basi wanaweza kukutengenezea hapo ulipo. Wanasema door to door, nyumba kwa nyumba, mlango kwa mlango, basi wanafanya marekebisho ya simu za mkononi. Kumbuka wenga tishio, wenga teleza 17 mgongoni, ikiwa ni jezi yangu. Niko hapa kukupa taarifa za michezo. Leo hii kama nilivyokujuza hapo awali, ninayo taarifa kutoka kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Saa hii wameweza kutoa taarifa kupitia mtandao wao wa kijamii, nazungumzia Instagram page yao ya Simba Tanzania. Wametoa taarifa kwamba kocha wao Brazil Robertinho Oliveira ameondoka usiku huu na kuelekea nchini kwao Brazil kwa matatizo ya kifamilia na ataweza kurejea mwishoni mwa mwezi huu. Nazungumzia mwishoni mwa mwezi Januari. Robertinho ni kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Wamemtangaza hivyo kwamba kocha huyu anaondoka klabuni hapo kwa matatizo ya kifamilia na kurudi nchini kwao Brazil. Kumbuka Robertinho toka ametua Simba hana hata takriban mwezi mmoja. Alikuja Simba baada ya Simba kutoka Mapinduzi Cup na wakaelekea nchini Dubai au kwenye Falme za Kiarabu kwa ajili ya pre-season kama siku 8. Baadaye wakarejea hapa nyumbani wakacheza michezo miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo wa kwanza ni dhidi ya Mbeya City, wanakuma kumwonya akaweza kupata ushindi wa magoli 3-2. Huku mchezo mwingine ni waliocheza kwa siku ya jana dhidi ya Dodoma Jiji uliochezwa katika uwanja wa CCM Jamhuri pale mkoani Dodoma, wakaweza kupata ushindi wa goli 1-0. Joel Baklek akiweza kufunga goli hilo la ushindi kwa upande wa Simba Sports Club. Kumbuka mechi za kimashindano ndio hizo, michezo miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara na michezo ile ya kirafiki ambayo walicheza kule Dubai, tukisema Dubenga kama wengi wanavyopenda kusema hivyo. Taarifa zinasema kwamba Brazil huyo ndio ameelekea nchini kwao kwa matatizo ya kifamilia, wengi wakitaka kuhisi kama ndo ameondoshwa, lakini taarifa rasmi ni kwamba ameondoka kwa matatizo ya kifamilia. Tulichukua hilo na kuelekea kule nchini Dubai. Kumbuka Simba wanao makocha ambao wataendelea kusalia na kikosi. Kumbuka Pep Guardiola mnene yupo pale, yupo kocha mwingine aliyetambulishwa wiki iliyopita. Yasa ataendelea kuongoza kikosi. Kumbuka Pep Guardiola mnene ataenda kucheza mchezo dhidi ya Coastal Union kwenye raundi ya 32 ya kombe la FA weekend hii. Je, taarifa hii kama mwanasimba umeipokeaje? Swamba likote umeliona kwa michezo mbili za Ligi Kuu Tanzania Bara, nikizungumzia mchezo wa Mbeya City pamoja na mchezo wa Dodoma. Dondosha komenti yako ili basi tuweze kujuzana kwa pamoja. Umepokeaje taarifa hii ya Mbrazili huyu ambaye hana hata takriban mwezi mmoja toka aanze kuinua kikosi cha Simba Sport Club? Hii ni Komba TV, endelea kusalia nasi.